Asante kwenyu nyote mliofika, manake ningekuja pasipo na nyinyi kuja, bado hata kazi ingekuwa ngumu kidogo. Lakini nashukuru Mungu manake mmeweza kufika. Nilisema kitabu ambacho tatuongoza katika fundisho hili la urithi wa mwamini katika Kristo Yesu. Somo letu bado ni urithi wa mwamini katika Kristo Yesu. Leo tuko part 1 what, because bado niko na part 1 2 ndio nasafiri nayo. Could we call it part 1 3 ama part 1C? Urithi wetu, urithi wa mwamini katika Kristo Yesu. Urithi wa mwamini katika Kristo Yesu. I think ni either part C ama part 3 if I'm not wrong. Na kitabu ambacho kinatuongoza katika somo hili ni Matendo ya Mitume 26 22. Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 22, no, mstari wa 14. Matendo ya Mitume 26 mstari wa 14 hadi 23. Hicho ndicho kitabu ambacho inatuongoza katika fundisho nzima pamoja na vitabu vingine, lakini hicho ndicho kini ambacho tunatumia katika fundisho letu la urithi wa mwamini katika Kristo Yesu. Aliye na amefika na kuna Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili, Acts 26:14 to 23, urithi wa mwamini katika Kristo Yesu, part C or part 3, part 1C or part 1 3, something of that. Then nisomewe.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 14.
Yeah. Yes.
Sema tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Yeah.
Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo.
Mm.
15 nasema nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. 16 Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. 17 Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. 18 Wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru.
Wafumbue macho yao na kuwageuza. Endelea.
Nasema waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. 19 Kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. 20 Bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. 21 Kwa sababu ya hayo Wayahudi wakanikamata ndani ya hekalu wakajaribu kuniua. 22 Basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. 23 Ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu Atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa.
Amen. Haleluya. Haleluya kanisa. Urithi wa mwamini katika Kristo Yesu. Tunatakiwa ama Kristo anapotuma mtumishi wake, kuna kitu inatakikana uliotumwa kwao walipokee. Haleluya. Na kile wanastahili kupokea haistahili kwa wacha jinsi ulivyowapata. Injili ya Kristo ikipata nafasi ndani ya moyo wa mtu haimwachi jinsi alivyokuwa. Ndio maana Paulo anaambiwa katika assignment ile anapewa na Bwana ya kuwa wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuelekea nuru. Watu hawa sio kwamba hawaoni, wanaona katika kuona kawaida, lakini hata kama wanaingia katika mahekalu ya wakati wao, hata kama wanalisoma maandiko hiyo wakati, lakini hawafahamu kile wanakisoma. Haleluya. Hawapati kuelewa. Basi Kristo anamtaka Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anapowafikia watu wale anaoenda kuwashughulikia, wale anaoenda kuwahubiria, basi walipokea lile neno wapate kulielewa. Si ajabu mtu awe anaja kanisani kila siku asubuhi jinsi tumekuja, na anaondoka jioni wakati tunaondoka ile masaa tumemaliza kila kitu. Lakini kumbe miongoni mwa wengi haelewi kile kinafundishwa, wakati wengine wanaelewa. Haleluya. Watu kama hawa ndio Paulo anataka, Kristo anataka Paulo anapowafikia akili zao ama kufahamu kwao kubadilike kutoka jinsi wanavyofahamu, wapate kufahamu jinsi Mungu anavyotaka wafahamu. Haleluya. Kristo akakaa na wanafunzi wake miaka kadhaa, akawafundisha akitumia maandiko matakatifu. Lakini hata baada ya yeye kufa na kufufuka, ametokelezea wengine wakiwa njiani wakipiga gumzo, lakini kulingana na jinsi walivyokuwa wanaongea, Kristo alipata kujua kumbe yale yote niliyoeleza hawa hawakuweza kufahamu. Haleluya. Akili zao, fahamu zao hazikufunguliwa, hazikupata kujua. Anaketi nao tena siku 40 akiwafundisha. Maandiko inatuambia ndipo wakafunguliwa fahamu zao wakapata kuelewa. Haleluya. Tusiende tu ama tusiketi tu. Na ndio maana ninafurahia wakati mwingine madarasa tulizo nazo, inafika masaa inakuwa ni wewe, karatasi na kalamu. Haleluya. Ujaribu kunakili kile unaelewa. It is one way of realizing ni hapa iko shida. Haleluya. Hapa iko shida. Lazima tufike viwango. Biblia inasema hata mpaka tutakapofika kumfahamu mwana wa Mungu. Kumaanisha kuna kumfahamu na kutofahamu. Haleluya. Na hiyo ndio inaenda na kile kinaitwa ukuaji wetu wa kiroho. Na hautakuwa kiroho kwa njia unayotaka. Haleluya. Unakuwa kiroho jinsi maandiko inavyoeleza.
Ukuaji wa kiroho iliyo sahihi inatokana na mafundisho yaliyo sahihi. Ukipokea mafundisho yasiyo sahihi, basi hata kukua kwako haitakuwa sahihi. Upate kuwafumbua macho, wafumbue macho yao na kuwageuza waliache giza na kuelekea nuru. Mwamini punde unapolifahamu injili ya Kristo, injili lenye tumaini, wokovu wa Bwana, inastahili you change direction. Hallelujah. Kampas yako lazima ibadilishe maeneo. Yesu haezi akakupata ukiwa gizani na kuache gizani. Haleluya. Amekwisha kuokoa, amekuondoa. Basi anakutransfer mahali pema kwenye nuru, uzima. Uwageuze kutoka giza uwaelekeze nuruni. Ni jukumu letu sisi ambao tumekwisha amini Injili, tumekwisha onja upendo huu kuu wa Bwana, ambaye tunaishi na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, kuwageuza wanadamu kwa njia ya msingi wa Injili, watoke kwenye giza waingie nuruni. Haleluya. Haijalishi itachukua muda gani. Jukumu letu kuu chini ya jua wakati huu baada ya kupokea ukweli ni dunia ijae utukufu wa Bwana. Hilo ndilo neno lake. Haleluya. Wachana na hii ingine, watu wanasema ati hesabu ya watu ambao watafaulu ni 144,000. Haleluya. Sasa ikiwa ni 144,000, ahadi ya Bwana kwa Ibrahimu ilikuwa ni watu kama nyota. Haleluya. Nyota ziko 144,000. Watu kama nyota. Watu kama mchanga wa bahari. Unaweza zihesabu mchanga wa bahari? Na anamaliza akisema na dunia, kusudi ama tamanio la Bwana ni dunia yote ifanye nini? Jae utukufu. Sasa watu 144,000 ndio wako kwa dunia. Na unapata mtu amesimama na ujasiri akitafuta 144,000 akikusanya akifaulisha, hawa ndio wa mbinguni, the rest mujipange. Hiyo sio maandiko na sio kusudi la Kristo kufa kwa ajili yetu. Kristo alikufa ni kwa ajili ya ulimwengu wote. Haleluya. Watu wote, kabila yote, kila aina ya mtu. Where the problem comes ni wakati wewe binafsi unaamua ya kwamba mimi sitaamini katika ufufuo wa Kristo. Haleluya. Hapo ndio unaji-exclude, unakuwa nje. Lakini ukiliamini, hesabu yako inaingia. Yohana katika Ufunuo anasema kuwa na akaona halaiki ya watu. Haleluya. Watu wanaomsifu Bwana. Sasa wewe na 144 na Yohana akiona halaiki ya watu. Urithi tulio nao dunia yote yapaswa kuwa nacho. Haleluya. Kulingana na kile Kristo alifanya, hakubagua. Dunia yote inapaswa kuwa nayo. Hata muhindi akitoka msikitini leo hii na aseme nimefika hapa, nishirikishieni katika hili neno, aliamini hilo neno, amehesabiwa miongoni mwa watoto wa Mungu, wana wa ufalme ambao wameketishwa rasmi na Kristo katika mkono wa kiume wa Mungu Baba. Haleluya. Mwamini japo duniani yuatembea, lakini ufalme wa mbingu ameketishwa. Haleluya. Hakuna siku nyingine. Kile kimebaki ni venye nilisema wakati mwingine, you will only one day change the address. Haleluya.
Uhalisia wako umepewa ni ya mbingu. Tazama, ya kale yamepita. Ulipoamini ya kale yalipita, yamekuwa upya wako ama upya wetu katika Kristo hauyeyuki. Haleluya. Haujakunjamana, hauhitaji pasi kunyoroshwa iwe straight. Haleluya. Ni kitu ambayo haiozi, haikufi, haiharibiki. Hicho ndicho kiwango tulicho katika mikono ya Mungu. Muda uliopita tulisema kuwa kuna tatizo kubwa ambalo linasumbua watu, ambalo linafanya watu wanaposoma maandiko wanakosa kupata maana halisi ya maandiko. Kwa nini? Wameingiwa na ugonjwa ya kunyofoa nyofoa mstari katika Biblia. Haleluya. Kupik pik. Na anapopik maandiko anatoa kulingana na kile kinamridhisha. Haleluya. Kile kinamridhisha. Nikasema kuwa anayetafuta mchumba anataka sikia wakisema na mume atawacha kwao. Tuliposoma tukapata Paulo akisema nimetumia haya kuongea kuhusu Kristo. Haleluya. Basi hicho ndio ugonjwa. Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Pasipo na kusoma mwandishi katika muktadha anaongelelea nini. Tukiendeleza mahali tulifika, nataka uandike ya kwamba wakati wote katika ukuaji wetu, wakati wote katika ukuaji wetu, wakati wote katika ukuaji wetu, wema wa Mungu hauongezeki, bali wakati wote katika ukuaji wetu wema wa Mungu hauongezeki, bali ukuaji wetu kumfahamu Mungu ndilo linaongezeka. Wakati wote katika ukuaji wetu wema wa Mungu hauongezeki, bali ukuaji wetu kumfahamu Mungu ndilo linaongezeka. Mungu wema wake ni ule ule, lakini inabidi sisi tukue katika kufahamu zaidi, tukue katika kumfahamu Bwana. Tusifahamu tu Bwana jinsi tulivyofundishwa na Sunday school katika dini tulizolelewa, lakini tunaposoma maandiko tunakuja kugundua kumbe Bwana Mungu wetu sio yule tuliofundishwa. Manake wengine tulifundishwa Mungu anayeua. Leo hii tunapata Mungu aliyependa ulimwengu. Wengine tulifundishwa katika kuhusu Mungu anayeadhibu. Leo hii tunapata kufahamu katika maandiko ya kwamba kumbe huyu Mungu ni Mungu anaye take care ya watu wake, sio yule anayesambaratisha. Tukasikia mengine makubwa ya kwamba tutalipania mbinguni. Haleluya, tuta. Mali amenifikisha, tutalipania mbinguni. Tukafahamu kumbe huko walio huko hawahesabiwi dhambi wala nini, basi hakuna kitu mtalipania huko. Haleluya. Ni wa haki wa Bwana, watakatifu wa Bwana, watu ambao wamekwisha tengwa ni kwa ajili ya kusudi kuu la Mungu. Jina takatifu halimaanishi ni mtu asiyekosea. From the origin haimaanishi ni mtu asiyetenda makosa, bali ni mtu aliyetengwa ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Haleluya. Na akili ya kufikiria kuwa mtakatifu ni mtu asiyetenda dhambi, ndio maana watu wanatembea wakisema hakuna aliye mtakatifu wapi duniani.
Lakini Paulo akiandika barua zake anasema kwa watakatifu kanisa iliyoko maeneo fulani. Ilikuwa ni watu waliotengwa rasmi ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haina maana umeokoka hauwezi kosea. Haleluya. Utakosea. Lakini what matters, how do you handle yourself? Mesema our understanding about God grows, but God does not grow. Kingine, wakati tumejifunza Biblia vibaya, wakati tumejifunza Biblia vibaya, ambapo ni kunyofonyofoa misitari pendwa. Kati tumejifunza Biblia vibaya kwa kunyofonyofoa mistari pendwa, basi na kusii ukienda uinjilisti, wakati kuna kujifunza Biblia kwa kunyofonyofoa, ambapo sio lazima iwe sisi, lakini utapata watu kama hao pale nje. Haleluya. Sio lazima iwe sisi. Manake sisi nishukuru Mungu ya kwamba tumekuja kufahamu na tumejua ya kwamba mstari wa Biblia huwa haijisimamii. Haleluya. Bali tunapaswa kusoma kwa pamoja ili tukapate ujumbe wa mwandishi. Basi ikiwa kuna watu ambao wamefundishwa Biblia vibaya kwa njia ya kunyofonyofoa mstari pendwa, wewe kama mtumishi wa Mungu na kusi ukienda uinjilisti usibishane na mtu, bali chambua Biblia naye katika muktadha. Umekwisha pata yule ambaye anajua kunyofua. Wewe kama mtumishi unaelewa maandiko, usianze mabishano naye, bali chambua maandiko naye katika muktadha. Chambua maandiko naye katika muktadha. Mfano, unapobishana na mtu ya kuwa haki ni kwa imani, ya kuwa haki ni kwa imani, naye anasema haki ni kwa matendo. Unamwambia haki ni kwa imani. Abrahamu alipomwamini Bwana akahesabiwa haki. Ni kwa imani. Aliamini Bwana. Lakini mtu anasema haki ni kwa matendo. Mtu huyo anapata kuibuka na Yakobo 2:20. Yakobo 2:20. James 2:20.
Yakobo 2 mstari wa 20.
Yeah.
Anasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai.
Wewe sio kitu, imani pasipo matendo haizai. Anaibuka na hiyo. Lakini hasomi muktadha. Lakini mtu huyu hajasoma muktadha.
Ama hajateremka kutoka Yakobo 2:1 ndiyo afike 20. Haleluya. Ni kurukaruka na maandiko. Mtu kama huyu, ili mimi na wewe ambaye tumekwisha gundua ya kwamba siri kuu ya kuelewa maandiko ni kusoma katika muktadha, inatupasa ama inatufaa tukae naye chini tuchambue maandiko na tumwambie haki, tuhesabiwe haki. Tunapohesabiwa haki na Mungu sio katika matendo, bali ni kwa njia ya imani. Lakini wanadamu wanataka kuweka haki yako katika matendo. Haleluya. Ya kwamba wacha nimuitishe hii, nataka kujua kama huyo mtu. Umaiona mtu ambaye anaamini mtu wote mwenye anasaidia huyu ni mtu ameokoka. Haleluya. Huyo jamaa anakuanga ameokoka. Huyo mtu ako sawa, huyo ameokoka. Kama kuna mtu mimi naweza shuhudia ameokoka ni huyo jamaa. Sio kwamba wanashiriki naye anamfahamu, sio kwamba amefunuliwa huyo jamaa ni mwokole, sio kwamba kuna kitu kingine, ni ile tu alipokwama huyo alimsaidia. Na wakati wowote anataka msaada akikimbia pale yeye upa. Lakini manake wewe muokole, muamini, mtoto wa Mungu akija kwako unamwambia nyewe sasa niko chini. Namaliza kusema huyu mtu ameokoka kweli. Show me your work, I show you my faith. Hallelujah. Kwa Mungu haki hatupati kwa matendo. Ingelikuwa haki inapatikana kwa matendo mbele za Mungu, basi Nikodemo angefaulu, Kornelio angefaulu. Hallelujah. Lakini licha ya mema na mazuri yote walilotenda, Nikodemo anahubiriwa na Kristo. Hallelujah. Kornelio anahubiriwa na Petro. Na jambo wanalohubiriwa ya kwamba licha ya haya yote mema mnayoyatenda, atakayeliitia jina la mwana wa Mungu ataokolewa. Haleluya. Sio atakayesaidia watu ataokolewa. Matendo mazuri kwa mwamini ni kwa sababu ya wokovu alio nayo. Roho wa Mungu akae ndani mwake. Lakini doing good does not warrant anybody, does not warrant any person salvation. What warrants you a salvation is believing in the work of resurrection of Jesus Christ. Ukiamini kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikufa ni kwa ajili ya dhambi za dunia ambazo mmojawapo zilikuwa zetu hizo, basi na alifufuka na ameketishwa, unalipokea wokovu kwa kuamini hilo. Lakini hakuna wokovu ambalo utapokea kwa kupeana msaada kwa mataifa. Hakuna wokovu utakalolipokea kwa kuwa mshauri mwema wa watu. Hii yote pasipo na Kristo ndani yako, Roho wa Mungu akufanyaye uwe kiumbe kipya, wokovu hauna. Mesema anapokuja na Yakobo 2:20 hasomi muktadha. Naye andika, unaposema Mungu anawapenda watu wote, wewe mtoto wa Mungu utasema Mungu anapenda watu wote. Ona madhara ya kurukaruka na Biblia sasa. Mungu anawapenda watu wote, naye ananyofua mstari kwenye Methali. Haleluya. Proverbs. Ya kwamba nawapenda wale wanipendao. Haleluya. Maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Akamtoa mwanawe wa kipekee ili yoyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yeye anaruka na methali, ninawapenda wale wanipendao. Haleluya. Biblia inatuambia kuwa hata kabla hatujampenda Mungu, Kristo alitufia. Haleluya. Kuna watu ama kuna wakati Bwana Mungu alikuwa mwema kwetu hata kama tulikuwa nje ya neno lake. Unajua ni mangapi Mungu alikuepusha nayo hata wakati haukuwa pamoja naye. Na basi ikiwa anawapenda wampendao, basi ni injili nyingine tofauti ya kuwa kuna watu ambao saa hii tunapoongea Mungu hawataki. Haleluya. Na kama hawataki, basi kusema Kristo alikufa ni kwa ajili ya watu wote haileti maana. Basi lazima tusome maandiko katika muktadha wake. Manake tukinyofoa nyofoa, the moment umeitoa pale, hata ukisema vipi, ikiwa haimo mahali iliwekwa, utaisema kwa akili zako, utaielewa kwa kuelewa kwako, utaiwasilisha kwa kuwasilisha kwako. Mwishowe utakuwa umeharibu ujumbe wa mwandishi. Kitu kingine, anaposema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, bila kusoma nani alikuwa anazungumziwa. Anasema hayo bila kusoma ni nani alikuwa anazungumziwa katika hayo. Ni kuibuka tu, ni kuibuka tu. Na ndio maana watu wengi siku mingi hawasomi Ayubu vizuri na wanaibuka na maneno mengine ya ajabu katika fundisho la Ayubu wakitaka kuyaweka katika kanisa leo hii. Niliishi, Ayubu is saying, I lived in rumors. Hallelujah. In rumors. I lived in rumors. Should I call it mushene? I lived in hearing. Alikuwa anasikia tu wakisema fununu. Aliishi katika fununu. Unajua katika fununu hauna ukweli. Haleluya. Na hata unaweza fikisha jambo ambalo unapofikisha pap na ukweli wake inasema pande hii. I lived in rumors. Ukisoma ukienda mbele kabisa, the last chapters, Ayubu akielekea huko anasema Mungu wangu nimekujua. Haleluya. He lived in rumors after all that journey. Akimalizia huko mwisho anasema Mungu wangu nimekujua. Alafu wewe unataka kutumia I lived in rumors kutaka kutuambia venye Ayub alikuwa dedicated kwa Mungu. Haleluya. Wakati mwingine wengine tunajipata katika shida kutokana na rumors tuliambiwa kuhusu Mungu. Haleluya. Lishukuriwe jina la Bwana ya kwamba leo hii tunaposoma tunajua Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Tunajua kile alifanya ni kwa ajili yetu. Tunajua kile anataka tufanye. Hatuishi katika rumors. Rumors. Huyo mtu amenichosha sana. Hata ni vizuri Mungu amemuua. Rumors. Because you heard people say, so you are living with that. The God we serve is a loving God. Hallelujah. The God we serve is a caring God. Is a forgiving God. Hallelujah. Wanafikiria kitambo Mungu aseme leo hii ninajivika mwili wa mwanadamu, ninashuka kwenda kurekebisha kile kilifanywa na mwanadamu mwingine anaitwa Adamu. Anakuja mzima mzima, anakaa pamoja na kina Yohana, anasemezana pamoja na kina Petro, Anazungumza nao, anatembea na wao, anakula pamoja na wao. Haleluya. Amejitolea yote. Kama kulikuwa na umbu hiyo wakati ilimuuma, Mungu alijitolea akafundisha. Mafarisayo pamoja na Masadukayo kama wako wakamkataa, lakini hakuchoka. Nia yake ni afike msalabani akomboe mwanadamu. Haleluya. Wewe unafikiria hiyo pendo inapatikana kwingine? Naonanga mtu amebeba msalaba, hiyo siku anafanyanga hiyo kitu inaitwa nini? Beba msalaba na beba msalaba. Akifika huko wanachukua kamba, wanafunga nayo mkono yake ingine wanafunga. Kristo alifungwa. Licha ya misumari kuwa na machungu na makali, Baba alikuwa anapigania sisi turithi pamoja naye. Haleluya. Licha ya mijeledi, dharau na kejeli, mwisho wa Kristo ilikuwa ni mwanadamu aokolewe. Basi huyo sio Mungu ambaye tunaambiwa ni muuaji, ambaye Petro kwa kierere yake anatoa sword, anakata sikio, anashika, anarudisha. We must explain God the same way Moses described him when he started. Hallelujah. We cannot evolve. Hatuwezi chupuka na fundisho lingine kama sio Musa alipeana foundation, hiyo sio injili. Hallelujah. And if we cannot revisit it in the books of Moses, prophets and the rest, that is not gospel. Hallelujah. Wakati Paulo anasema ya kwamba tuhubiri ili injili ingine naye isihubiriwe. Hallelujah. Ni kumaanisha kuna injili ingine kando na ile ya Kristo. Injili ingine ni ile Mungu muaji. Hiyo. The God who just takes in order to give you. Hallelujah. That is another gospel. Abrahamu anamshika mkono kijana wake wa pekee, anakanyaga na yeye, anakanyaga na yeye, wanaelekea mlimani, wanaandaa kila kitu. Desturi yao. Usipogundua ilikuwa desturi yao, utaona ni kitu kingine ya ajabu sana. Haleluya. Ilikuwa yao kutoa sadaka watoto hao wa kwanza. Lakini mtoto anamuuliza, umetayarisha hii, umetayarisha hii, umetayarisha hii. Mbona sioni kila ambacho tunaweka? Abraham alimwambia ni wewe. Haleluya. Alimwambia ni wewe. God will provide. Hallelujah. That is the God we are serving. Mungu ambaye alijitolea mwenyewe ni kwa ajili yangu na wewe na dunia mzima. Haleluya. Ili tuwe warithi pamoja na wao waliotakaswa. Basi tunarithi pamoja nao kwa njia ya imani iliyo kwa Yesu Kristo. Haleluya. Sio nje ya Yesu Kristo. Ukipata mtu anasema hatambui Yesu lakini anatambua Mungu, there is a problem. Nasema ya kwamba ananyofoa mstari kwenye Methali, na wapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Bila kusoma nani alikuwa anazungumza. Mstari mwingine, wale wanaosoma Biblia na akili ya kisayansi, wanaosoma Biblia na akili ya kisayansi, venye tunazidi kuenda katika hili somo, tutazidi kuona mambo makubwa zaidi ambayo muamini ako nayo, amepewa tayari. Wale wanaosoma Biblia na akili ya kisayansi wanasema Biblia imechanganyikiwa. Anasema Biblia imechanganyikiwa kwa maana, anasema Biblia imechanganyikiwa kwa maana Soma John 3:16, mwingine soma 1 John 2:15. John 3:16, mwingine soma 1 John 2:15.
Yohana 3 mstari wa 16. Sema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mungu yule aliyependa ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. 1 John 2:15.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15. Asema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msipende dunia. The same God mwenye alipenda dunia akatoa mwanawe. Katika Yohana 3:16, ukienda waraka wa Yohana wa pili, waraka wa Yohana wa kwanza mstari wa 10, mstari wa mlango wa pili, waraka wa Yohana kwanza mlango wa pili mstari wa 15. Yule yule Mungu aliyependa dunia, pande hii sasa anasema tusipende nini? Dunia. Endelea.
Wala mambo yaliyomo katika dunia.
Yeah.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Kumpenda Baba hakumo ndani yake. Lakini amesoma nje ya muktadha na karelate maandiko ya kitabu kingine na kingine, alafu anataka kuzipatia the same judgment na ku summarize ya kwamba Biblia imefanya nini? Imechanganyikiwa. Maandiko hakuna siku imewahi changanyikiwa. Haleluya. Na waliandika hakuna siku waliwahi changanyikiwa. Kuchanganyikiwa inakoonekana katika maandiko iko katika fahamu ya mwenye anasoma vibaya. Manake ili aseme msipende dunia na vitu viliomo, ukitoka juu utajua nini sababu. Haleluya. Na ukifika mwisho wake utajua nini sababu. Na akisema Mungu kwa sababu hii Mungu alipenda dunia akamtoa, ukisoma ukitiririka utajua. Yes.
Lazima ijulikane ni dunia ipi.
Yeah.
Sababu huwezi ambiwa kama tumewekwa kwenye hii dunia alafu ambiwe usipende hii dunia, ilikuwa haja gani tuwekwe kwa hii dunia?
How?
Lazima kuna dunia ambayo inaongelewa.
Na mahubiri kama haya zimefanya Wakristo, wacha nisitumie jina waamini, imefanya watu wengine wanateseka maisha yao. Haleluya. Kwa kuchukua maandiko vibaya. Usipende. Sitaki kutaja kanisa, sitataja. Lakini do you know kuna watu wa dhehebu wanaamini kwa kutembea kwa miguu. Haleluya. Hii jua venye inachomoza. Mtumishi wa Mungu Margaret mpaka town mguu. Hakuna shortcut. By the way, town ukiwa Kangemi haina shortcut. Haleluya. Barabara ni unyoroshe straight ABC, Westlands, fika Chiromo, teremuka KBC, ingia town. Jua. Usipende dunia. Manake sasa mtu anakuambia usipende kutumia ga. Hizo ni vitu za huu. Lakini unafyonza vyakula vya humo. Haleluya.
Na pia kama ni hii dunia, inamaanisha anasema na vitu viliomo, so tusiwapende wanadamu pia.
Yeah. Yeah.
Sasa hakuna haja tuwahubirie Injili.
Lakini huyo Mungu tena anasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Sasa ni katika kuelewa kwako venye ulifundishwa vibaya ukafahamu vibaya, alafu unanukuu maandiko unakimbia nazo vibaya. Na vyote viliomo, msipende dunia na vyote viliomo, hata mimi niko duniani. That's wacha. Mungu tunayemtumainia na tunayemfanyia kazi, Baba afanyaye kazi duniani akiwa ndani yetu, atubariki na baraka zake za duniani jinsi ambavyo ametubariki na za rohoni, tuyatumie tukiwa humu. Haleluya. Kuna siku tulikuwa hapa na baba yetu, akasema wakitaka kupanua kanisa wapanue wakienda huko huko mbele, tutakuja tandaza. Haleluya. Na tutaweka magari yetu pale mbele, pale mbele. Wewe ukitaka kutembea mguu, up to you.
Kwa saa hii tembea. Lakini masaa ikifika, we kuja tu na kapro box yako, haleluya. Vitz kama ni Vitz, kama ni TX, ukifanikiwa kuendesha Range, the latest Range Rover is 50 million. Ile utabarikiwa hata kama utatoka as close as tunatoka. We kuja tu nayo, half liter ya mafuta umefika. Haleluya.
Nakuwa tunapaka gari wanakuja nazo juu ya parking.
Hey.
Tutafanya nini kanisa? Mbeleni kanisa itakatwa hapa. Tunasonga huku jamii.
Tunaenda hivi. Hiyo ni parking.
Tunakata hii inabaki hapa.
Haleluya. Yeah. Nikisema Probox ile yenye utapokea uleta tu hapa. Kwa labda wewe ni mwanabiashara unahitaji Probox, you don't need a TX kubeba mboga. Haleluya.
Hata pickup ni gari bado.
Iko na miguu nne. Sijasema tuk-tuk. Haleluya. Tuk-tuk sio gari. Hiyo ni modified motorbike.
Nakumbuka wakati babangu aliaga, tajiri yake ni tajiri sana. Lakini alikuwa na pickup, zile pickup zina samau za nguvu zile.
Yeah.
Ndio alikuja naye nyumbani. Pickup.
Do you know kuna pickup hii Raptor inaitwa Ford. Hallelujah.
Hiyo.
Raptor Ford. Unajua ni milioni ngapi?
Mingi sana.
So don't just see pickups along yakiwe. Alafu anza kusema siwezi nunua hiyo. Ingine takununua na ipeane change.
Naona umekuwa specific na
Haya, kuja kwa hii ingine mnaita Toyota. Hiyo ni kama milioni 4.5. Tafuta kama Mitsubishi inachezea milioni 3.8 kitu kama hiyo. So they differ, lakini Raptor, Ranger hata wakiadvertise kwa TV unaona venye inapanda milima. Haleluya.
Hiyo inakuanga V8.
Kristo anatupa pesa, anatufanikisha. Haleluya. Anatupea connection.
Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tunafaulu, aibu katika nyumba ya Bwana inaondoka. Usipende vitu viliomo katika muktadha. Haleluya. Unazidi kuambia watu wasipende vitu viliomo na huwezi tembea uchi. Si hata nguo ni za huku tu. Mungu atusaidie. Tunarithi utukufu wa Bwana na Bwana utukufu wake unadhihirika kwetu. Haleluya. Gari tutaendesha tu hapa parking. Natoka hapa unaendesha kidogo unaenda. Unasahau matatu. Haleluya. Kwa nafikiria wenye wapandi matatu walianza aje? Kuna injili zingine ambazo zitakupofisha macho. Haleluya. Kama ile ingine. Haleluya. Ile ingine. Wewe unafikiria ile ingine. Nafikiria. Wewe unafikiria saa hii nikitembea. Natembea na bega yangu ikiwa juu as much as zinatoshana ziko hapa. Haleluya. Unajua kuna kitu kingine unaweza kuwa na ujasiri nayo na kumbe si ukweli. Haleluya. But because umekumbatia ujasiri yenye uko nayo, Mungu anabaki kwa Mungu kwetu. So tumesema yule Mungu ambaye anatuambia kwa John 3:16, for God so loved the world. Na ukielekea nyaraka wa kwanza wa Yohana, that is 1 John 2:15, inatuambia love not the world. So tunafaa tujue katika muktadha mwandishi aliposema for God so loved the world na love not the world. Those are two different things. Hallelujah. Manake dunia ya kwanza inayozungumziwa kwa John 3:16 ni watu. Hallelujah. Mungu alivyopenda watu. Hakutaka tuangamie. Hallelujah. Hakutaka tupotee.
Anapowatuma, anawatuma kwa watu.
Yeah. I send you, go thee the whole world. Watu. So lazima tusome kwa muktadha wa mwandishi ili tu maintain ujumbe wa mwandishi, ujumbe huo ufikie kanisa Na watu jinsi ilivyotakikana. Tunaandika ya kuwa John 3:16, yule Mungu anayesema for God so loved the world, na ukielekea nyaraka wa kwanza wa Yohana 1 John 2:15, nasema tena love not the world. So God who loved the world is telling his children not to love the world. God who loved the world is telling his children not to love the world. Hiyo ni akili ya mtu ambaye anaposoma Biblia anatangulisha kuelewa kwake nje ya mwandishi, na analeta muktadha wake nje ya muktadha wa mwandishi. Haleluya. Na basi akishafanya hivyo ndiye atakuambia, sina kuambianga hii kitu mnasoma imechanganyikiwa. Itakuwaje huyu amekuambia amependa dunia na pande anakuambia usipende? Manake ameisoma nje ya muktadha. Kuna namna Biblia lazima kisomwe. Kuna namna lazima Biblia kisomwe. Na namna lazima Biblia kisomwe, sio kuruka ruka. Sio kuruka ruka. Kuna namna Biblia lazima kisomwe, sio kuruka ruka. Endeleza. Unasoma mstari, unakuambia ukimwamini Kristo. Nakwambia unasoma mstari nasema ukimwamini Kristo unaokoka, na unapookoka unapokea ukombozi wa milele. Kuna namna lazima Biblia isomwe, sio kurukaruka. Kama unasoma mstari alafu inakuambia ukimwamini Kristo unaokoka, na unapookoka unapokea ukombozi wa milele. Unapookoka unapokea ukombozi wa milele. Alafu unaona mtu anaibuka na mstari mwingine ambaye ni common. Anasema nini? Nani anaweza jua anasemanga nini? Ukiamini Kristo unaokoka, na ukiokoka unapokea ukombozi wa milele. Kuna kama mstari mwingine wanapenda kutumia. Haleluya. Mtu anaibuka na mstari atakayevumilia mpaka, haleluya, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Unaona, ameitafuta. Na katika maandishi kuna kitu Kristo alikuwa anasema kuhusu hekalu Yerusalemu na kadhalika. Haleluya. Lakini sasa yeye ameidrive kutoka huko anaileta katika wokovu ambayo Kristo ametupa kama zawadi. Haleluya. Mungu ametupa wokovu zawadi kupitia mwanawe Yesu Kristo. Alafu mtu anakuambia ukivumilia, atakayevumilia mpaka mwisho. Do you know that chochote una struggle sio zawadi kwako? Haleluya. Anything you struggle to get is not a gift. Ni malipo. Haleluya.
Hata kazi tunazofanya mshahara sio gift.
Yeah. That's not a gift. Unafikiria napigananga na usingizi namna gani?
Hapo mtu akwambie ni
Haleluya. Which gift? Nilitoka jana home saa 9. Ilikuwa saa 10 I think, saa 9 na kitu huko, kilekea saa 10. Nimeingia kwangu asubuhi, haleluya. Huko nimeshinda, nimezunguka kutoka Kitisuru mpaka Gitanga Road Lavington juu Kileleshwa. Nikatoka Kileleshwa, Nikarudi Kitisuru, nikarudi ofisi. Nimefika kwa nyumba, nimekuja kukusanyika kulingana na maagizo. Haleluya. Nitoke tena nirudi huko nizunguke. Alafu nataka kuniambia ati nimetumiwa zawadi kwa account. Zawadi ni ya nani?
Ama tumesaidiwa.
Nani amekusaidia? My sweat. Wokovu hatulifanyii kazi. Haleluya. Tunaamini. Tukishaamini Kristo na ufufuo wake tunaokolewa. Haleluya. Ni zawadi mliopewa, kipawa cha Mungu. Hamukulifanyia chochote mtu asije akafanya nini? Hey. Wewe jigambe huko, nilifanya kazi holiday nikalipwa double. Smart ulifanya. Lakini ikifika kwa wokovu, sema punde nilipoliamini injili ya Kristo, Baba akanikarimia pendo lake ambalo ni wokovu wa milele. Haleluya. Uzima wa kudumu. Nimefanyika mwana kwa njia ya imani nilipoamini injili. Uliamini. When you believe, hakuna kazi umefanya. Wewe umeamini kazi iliyofanywa na mwingine. Haleluya. Yesu alifanya yote, alipitia yote. Mimi niamini, nipokee kile alikifanya. So hakuna kitu kama atakayevumilia mpaka mwisho. Atakayevumilia kazi kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 atapata mshahara. Haleluya. Kazi ni kazi. Ukivumilia kutoka tarehe 1 mpaka tarehe 30 utalipwa. Ukitoroka katikati hakuna mshahara. Wokovu tulio nao punde umeamini Kristo leo. Haleluya. Unao wokovu milele yote. Na katika milele yote uliopata wokovu, Baba amekusamehe dhambi zote. Ila haleluya, baada ya kuokoka, maandiko inakushauri na inanishauri ya kwamba tutembee katika njia ambazo Bwana alituwekea tanzia mwanzo. Haleluya. Sio kiholela kiholela. Tumerithi kitu kizuri ambacho ni Roho wa Bwana mwenye uzima. Basi tukiwa na Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anatusaidia kutenda mema ya Mungu. Kuna mambo ya kuvumilia ati mpaka mwisho utaokoka. Hiyo sio kazi ya muhindi. Unafanya biashara yako, mvua inakupiga, jua inakuchapa, alafu mtu anakuambia umepewa zawadi. That's not a gift. Your sweat you have worked for. Andika. Wakati anaibuka na mstari ya kuwa, usiandike hiyo kwanza, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Unaposema mstari ama unapoibuka na mstari nasema kuhusu Ibrahimu, watu kama mchanga, watu kama taifa wataliamini Injili. Nasema watu kama mchanga. Yashasema watakayevumilia ndio watakaokolewa, wakati huo umesema na atakayeliamini. Alafu unapomweleza kwamba ahadi ya Ibrahimu ni watu kama mchanga, taifa kama mchanga, taifa. Hao ni watu ambao wataokoka. Unajua atakuja na nini? Ushamwambia watu kama mchanga wasihesabika. Bwana anataka dunia ijae utukufu, kumaanisha watu wengi waokolewe. Alafu anasema njia hiyo ni nyembamba. Haleluya. Njia hiyo ni nyembamba. Njia hiyo ni nyembamba, naye watakayoingia ni wachache. Haleluya.
Unaona venye vitu vinafanywa? Na ndio maana wengine kanisani wanasema, sisi Mungu anajua tu mahali sisi tutawe. Mi Mungu anajua tu mahali ataniweka. Huyo ni mtoto wa Mungu anasema Mungu anajua tu mahali ataniweka. Whereas the Bible is saying atakayeamini ameokolewa. Lakini mwingine anasema mimi Mungu anajua tu mahali ataniweka. Sunday ya January mpaka Sunday ya mwisho ya January, na tuhesabu Sunday zote za miezi 12 zinakuanga 50 na ngapi? 52 Sundays. Very punctual in church. Participating, doing everything. Alafu nasema ni mimi Mungu anajua mahali ataniweka. Na ni uko na kaso. Uko na ugonjwa. Maamuzi ya mahali unakaa imewekwa mikononi mwako amue. Haleluya. Unataka kukaa pumzikoni mwa Bwana ama utaki, it is you to decide.